Kilicho mbele yako ni kikosi kamili cha timu ya Al Ahly Tripoli kutoka pale Tripoli nchini Libya, kwenye ardhi ya shujaa Muammar Gaddafi ambaye alipoteza maisha yake akiwa kiongozi wa juu kabisa wa taifa hilo. Baada ya kifo chake Muammar Gaddafi, taifa la Libya lilipita kwenye msongamano na msongosongo mkubwa wa machafuko ya kisiasa ndani, lakini kwa sasa taifa hili limetulia likiwa linapatikana kaskazini mwa bara hili zuri la Afrika. Na kuelekea hapo siku ya kesho, siku ya Jumapili, mchezo wa duru la pili wa shirikisho barani Afrika, watakuwa katika ardhi ya Samia Suluhu, mama yetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakikipiga dhidi ya Simba Sports Club, waite mnyama ama Lunyas, katika mchezo ambao utakuwa unachagua hatima kati ya Walibya ama Watanzania, nakizungumza klabu ya Simba kwenda kwenye hatua ya makundi. Hicho ndicho kikosi na hilo ndilo benchi la ufundi la Al Ahly Tripoli kutoka nchini Libya. Walibya hawa sio wageni katika ardhi ya Tanzania. Ikumbukwe miaka kadhaa isiyopungua mitatu walikuja kwenye ardhi hii wakipiga na Biashara Mara katika mchezo wa shirikisho barani Afrika na wakala gongo tatu swafi kabisa. La sasa kuelekea kesho wanakwenda kwenye mchezo dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao utakuwa umechagua nini ambacho mnyama anatakiwa kukipata msimu huu. Simba ameubatiza mchezo huu kwa jina la tunawakaanga ubaya ubwela, lakini nataka nikupe story fupi inayomhusu mshambuliaji ambaye ameteka vichwa vya habari kwenye mchezo wa kwanza, si mwingine Mabululu. Mabululu ukimwangalia kwanza kwenye miguu yake kuna tattoo. Natamani sana mniletee zile tattoo wa Tanzania waone huyu striker ambaye jina lake kamili anaitwa Agostino Cristovao Paciencia, also known as Mabululu. Huyu ni raia wa nchi ya Angola, lakini pia ameonekana kuwa ni furaha. Unaona wachezaji wenzake na kocha wakimfurahia huyu kwenye mashindano ya AFCON yaliyomalizika katika ardhi ya Ivory Coast, ardhi ya Didier Drogba. Mwamba alipiga goli tatu kwenye mashindano yake na timu yake ya taifa ya Angola. Huyu ndiye Mabululu ambaye amekuwa mashuhuri sana, ambaye anakipiga kwenye klabu hii. Lakini Mabululu si mtu wa mchezo mchezo, kwa sababu amepita vilabu vingi kabla kuja hapa Al Ahly Tripoli. Ndio yule unamuona hapo ambaye anatajwa sana kama alikuwa msumbufu, lakini ukweli ulio wazi kabisa hatulisahau jina la Hamza pamoja na Che Fondoh Malone ambao walimweka mfukoni tena mfuko wa shati na kuondoka nao. Sasa ni muda ambao unaona wakisambaa wachezaji pamoja na benchi la ufundi wakiwa na furaha, wanacheka na vitu vinavyofanana hivyo, lakini ukweli ni kwamba wanatakiwa wajue kesho wana shughuli kubwa isiyokuwa ya kawaida pale mnyama Simba atakapokuwa anatafuta nafasi yako kwenda hatua ya makundi kwenye miaka hii ya sasa. Klabu ya Simba tayari imemaliza mazoezi yake, lakini pia tayari imemaliza mkutano wa waandishi wa habari na kuzungumza mengi. Shabalala pamoja na kocha mkuu Fadlu Davids wako tayari kwa vita na wamewaita mashabiki wa klabu ya Simba waje wasio na wasiwasi hata kidogo. Bwana Mabululu nimekuambia yeye binafsi amezaliwa mwaka 92, ana miaka 32, amezaliwa pale Luanda, Angola, lakini amechezea klabu kama Al Ittihad, amecheza Santos FC, Kabuscorp, Progresso, Petro de Luanda ya kwao Luanda, ya Angola, lakini Record di Libolo, lakini Petro de Luanda akacheza tena Inter Club, ASA, Domant FC, Pierre de Agosto na Al Ittihad, na sasa anafinya Al Ahly Tripoli. Angalia mambo yanafanywa hayo, hiyo ni control, namna ambavyo wanavyotafuta wanashangilia. Hilo ni goli ile unaweza kusema kwamba limefungwa. Wanaonekana hawa hawana wasiwasi. Wanaonekana wamejiandaa kisaikolojia sana, na unaweza kuona wako ugenini, lakini hawaonyeshi unyonge wa kupitiliza. Na hiyo ni ishara kwamba wapo tayari kwa mapambano, lakini ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza ulikuwa na mazonge mengi. Tuliona mashabiki wa klabu yao hawakufurahishwa na matokeo ya kutoka sare na mnyama Simba, hali iliyopelekea kwamba wakaingia uwanjani na kuleta tafrani kidogo, lakini kizuri ni kwamba wanakwenda kwenye mchezo wa marejeano, mchezo ambao utakwenda kuamua hatima yao. Mabululu nimeshakupa story yake, na Mabululu nimeshakwambia kwamba atakutana na Che Fondoh Malone, lakini pia atakwenda kukutana pia na Hamza. Unaweza kushuhudia namna ambavyo mazoezi haya ya utimamu wa mwili wanapasha misuli joto kabla Ya kuanza mazoezi kabisa. Hii ni timu kutoka nchini Libya na hii ndio klabu kubwa katika nchi ya Libya, lakini pia katika mji ule wa Tripoli, nchi ambayo imepata kuongozwa na aliyekuwa mtawala wao wa muda mrefu Muammar Gaddafi ambaye tayari amepoteza umauti. Ukiangalia kundi la kwanza wanafanya hicho wanachokifanya, kundi la pili pia wanafanya kitu kingine, lakini ukiangalia kwa umakini sana yupo mchezaji kutoka nchini Rwanda kwenye kikosi hichi ambaye ana kinywele kimoja. Ukimtizama kwa makini ni sehemu ya mabeki ambao walicheza vizuri sana mchezo wa kwanza. Raia wa Rwanda yuko pale. Huyu ni ndugu yake kabisa Haruna Niyonzima, ana kinywele kimoja na aliupiga mwingi pia kwenye mchezo wa Rwanda dhidi ya Nigeria katika kuwania kufuzu AFCON ya 2025 kule nchini Morocco. Story ya Mabululu inaendelea kama ifuatavyo. Huyu kesho bwana ajue atauonja moto ambao tayari Modeste alishauonja hapa hapa akija na National Rally, lakini pia Percy Tau alishawahi kuonja moto wa mnyama Simba kwenye ardhi hii pale Shabalala alipoamua kumweka mfukoni na kuondoka naye kwenda naye mtaani kwao.